Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa mkuu wa chuo pamoja na uongozi wote, nafikiri itifaki nimezingatiwa. Kwanza namshukuru Mungu kipekee kwa sababu nimepata heshima hii mbele ya wanafunzi wenzangu ambao tunahitimu wote pamoja. Na ninaomba nidedicate wimbo wa upendo kwa sababu tumeishi kwa upendo katika masomo yetu.
Siku moja nilipigiwa simu, ilikuwa simu ya mwaliko. Jumapili tutamshukuru Mungu kwa sadaka ya pekee, uje uimbe kanisani kwetu. Muda ulipofika wimbo ukaimbwa, wao wakaja mbele, wametanguliza kijana na binti mmoja. Msemaji wao akaanza kutoa hotuba fupi kabla sadaka haijatolewa. Mungu, ninakushukuru sana Bwana kwa kumponya binti yangu aliyeugua kichaa.
Wape uhuru wasimame tu wacheze. Wape uhuru wacheze tu wasimame hapo hapo. Hapo hapo wakicheza sio mbaya.
Pia
Wawe huru tu hapo hapo.
ninakushukuru kwa sababu kijana huyu alionyesha upendo wa ajabu. Nilipomwambia achana na mwanangu hakufai tena, yeye alijibu nimempenda nitaoa hivyo hivyo. Sijawahi ona upendo kama huu, sijawahi ona upendo kama huu. Upendo, upendo haumo katika maneno, unaonekana kwa matendo, hauonekani kwenye raha, thibitika wakati wa shida, thibitika wakati wa shida.
Mnaopiga picha acheni nafasi sasa waone wahitimu.
Daima upendo una sura mbili,
Sogeni, acheni nafasi. Mnaopiga picha na simu acheni nafasi.
japo wengi wanaijua moja.
Askari watoeni.
Wakati wa raha, faraja na nyimbo na zawadi kedekede, wanaridhika na upendo huo.
Tuache wapiga picha wenye vibali.
Ila upendo una kipimo chake wakati wa shida na raha na wakati wa magonjwa, wakati ambapo waona tabia kasoro na mapungufu, hapo ndipo upendo hupimwa. Yule anayeweza kusimama nawe wakati wengine ni kawaida kukufichia aibu, wakati wengine ni kawaida wangekutangaza. Yule ambaye hapendi kuona unaharibikiwa, hata mkikosana hapendi kuona unateseka. Huyo ndiye mwenye upendo wa kweli. Kana kwa matendo hauonekani kwenye raha, thibitika wakati wa shida, thibitika wakati wa shida. Kupenda vinavyopendeza, wanasahau kupenda vinavyopendeza. Hakuna thamani isipokuwa kupenda visivyopendeka. Unatawapa thawabu na watu watasema huu ndio upendo wa kweli. Jipime Ulifanyaje ndugu yako alipokukosea? Ulimsengenya? Sijawahi ona upendo kama huu. Akalia sana mbele za Mungu, akanyosha mkono atoe sadaka. Najua ukitaka aibike za upendo wake.
Safi sana, safi sana, asante jamani, makofi mengi mengi ya kutosha. Waimbaji tutahesabu baadaye mapato ili tuone malimbuko yanaenda mangapi kwa askofu. Lakini Ambwene, mkuu wa chuo na mkuu wa taasisi, usimame hapo ili umshukuru, amekupa ofa ili kwamba kawaimbie walioko pale wafurahi. Dokta amefurahishwa sana, amekuita nakupa hiyo ofa pale, inapendeza. Jamani, naomba tafadhali tumpigie makofi